5, 6, 7, 8, 9, 10. Karibu sana mpenzi mtazamaji wetu pale nyumbani, ukiwa sebuleni, jikoni, chumba cha kulala. Karibu kwenye kipindi chetu cha Kiswahili siku ya leo ikiwa ni Ijumaa. Mimi ni mwalimu wako Mzee Kadima. Leo tutadadavua sehemu ya msamiati tukiangazia kipengele cha methali. Kwa hivyo malengo ya leo tu ni kwamba malengo ya funzo la leo, kumbuka kwamba ni Kiswahili. Kiswahili tunadadavua methali. Malengo ambayo tunatarajia leo ni kwamba upate kujua umuhimu wa methali, umuhimu wa methali katika lugha. Je, methali huwa na umuhimu wote tunapozungumza ama tunapoandika? Alafu jambo la pili, lengo jingine ni vizuri upate kutumia methali, kutumia methali katika mazungumzo ya kawaida. Unapoandika ni vizuri upate kutumia methali. Kwa hivyo malengo leo ni mawili tu. Kwanza, upate kujua umuhimu wa methali katika jamii ama matumizi yake. Alafu lengo la pili, uweze kutumia methali katika mazungumzo yako ya kawaida na pia katika uandishi utumie methali. Kwa hivyo tuanze moja kwa moja tuzungumzie kwanza umuhimu wa methali. Unafikiri methali ina umuhimu gani katika jamii, mwanafunzi pale nyumbani? Jaribu. Naam, nimekupata vizuri sana mpenzi mtazamaji wangu. Umesema kwamba methali huliwaza, kwamba methali huliwaza. Methali nambari ya kwanza umesema methali huliwaza, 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 huburudisha, huburudisha. Pia inaweza ikaburudisha. Pia methali huweza ikatumbuiza, kwa hivyo hutumbuiza. Mtu anapotumia methali kuna raha ambayo wewe msikilizaji ama mtazamaji unapata kwa sababu ya ile hali ya methali kukuliwaza wewe, kukuburudisha na hata kukutumbuiza. Umuhimu wa pili, tunaweza tukasema pia methali huonya. Methali inaweza ikakuonya kwamba kibaya chajitembeza, kizuri cha jiuza. Pale methali imekuonya. Jambo jingine, methali pia inaweza ikakuelimisha, huelimisha. Methali huelimisha. Alafu nne, tunaweza tukasema kwamba pia methali hutambulisha utamaduni wa Kiswahili. Utambulisha, utambulisha utamaduni, utamaduni wa Kiswahili. Kiswahili asili yake huwa ni hapa Afrika Mashariki. Kwa hivyo unapozungumza Kiswahili alafu unatumia methali, bila shaka mtu yeyote pale duniani atajua kwamba wewe bila shaka asili yako ni Afrika Mashariki, labda Kenya, Tanzania, Uganda, Zanzibari na hata Rwanda, kwa sababu ni jamii yetu, ni utamaduni wetu pale tunapotumia methali. Kwa hivyo tumeangalia umuhimu wa methali, tumesema methali inaweza ikaonya, inaweza ikaelimisha, ikaliwaza, ikatumbuiza, ikaelimisha. Methali ni utamaduni wetu. Kwa hivyo hilo ndilo lilikuwa lengo letu la kwanza siku ya leo, kwamba tupate kujua umuhimu wa methali.
Na hiyo ni mifano tu, unaweza ukaongezea mifano miwili mitatu. Sasa tutaenda tuchambue methali mbili tatu ili tupate kujua jinsi methali zenyewe zinavyotumika kwenye lugha. Naweza nikafafanua maana na matumizi japo kwa kidogo tu, alafu nitakuwa nimefungua sasa sakafu yeye pia kupata methali nyingine na kuchambua maana na matumizi. Kwa hivyo tupate mifano ya methali, na leo tuzungumzie methali zinazotaja majina ya watu. Kuna baadhi ya methali ambazo hutaja majina ya watu. Naam, tutajie methali moja ambayo inaweza ikataja jina la mtu. Naam, vizuri sana mpenzi mtazamaji wangu. Kuna methali kama hii kwamba njia ya mwongo ni fupi. Njia ya mwongo ni fupi. Kwa hivyo jina la mtu hapa ni mwongo. Mwongo ni mtu ambaye anadanganya, anapenda kudanganya, hasemi ukweli, hamna ukweli ndani yake. Kwa hivyo mtu anapotunga methali kama ama anapokuambia methali kama hiyo, ni kwamba ushamdanganya. Kwa hivyo anakukumbusha kwamba unamdanganya, lakini siku moja ukweli utajulikana na labda utapata aibu. Kwa hivyo njia ya mwongo ni fupi ni methali ambayo inasema kwamba ama inatuonya tusije tukawa waongo, tuwe watu wa kweli, wa kusema ukweli mara zote, siku zote tunasema ukweli. Labda tuongezee methali moja tu alafu tufunge jambi. Tuzungumzie methali inayosema kwamba haki ya mtu hailiki. Haki ya mtu hailiki. Haki, mmesikia haki za watoto, haki za wanawake, haki za kina mama, haki za wanaume. Kwa hivyo haki ni kile kitu ambacho mtu lazima apewe, ni jukumu lake, ni wajibu wa wewe kuhakikisha kwamba mtu amepata haki yake. Hailiki tunamaanisha hawezi akakosa kupata haki yake. Kwa hivyo hapa tunaposema haki ya mtu hailiki, tunamaanisha kwamba ikiwa wewe unapenda kuvuruga ama kufanya watu wakose kupata haki zao, bila shaka utalipia siku moja. Kwa hivyo inakupa tu onyo kwamba usiwe mtu wa kuzuia watu kukosa kupata haki zao. Kwa hivyo tumedadavua methali hizo mbili, na hii imekupa fursa ya wewe kuchambua na kutafuta methali nyingine mbalimbali, unatafuta maana na matumizi yake. Kwa hivyo kwa leo tutafika tu pale, lakini siku zinavyozidi kuenda huenda tukadadavua mengi, tukachambua na kujifunza mengi. Endelea kuungana nasi hapa KUTV kila siku ya Kiswahili ili tukuelimishe na kukutoa matongo kwenye macho. Labda tu kusoma ujumbe mfupi, watu ambao wamewasiliana nasi. Namwona Mwalimu Kevin Ochola ameshukuru kipindi. Asante sana ndugu Kevin. Nimekuwa mwalimu wako Mzee Kadima, hadi panapo pumzi na uhai, kuonana ni majaliwa. Asante sana. Nitoke.